Lakini kwa taarifa ambazo mimi niko nazo ni kwamba Raja wanakaribia kabisa kukamilisha kupata huduma ya mwalimu wa Simba Fadlu David,
Mm.
na akanambia ni jambo ambalo linakaribia asilimia 80 ya Fadlu kwenda kujiunga na Raja Casablanca.
Okay.
Na watu wengi wanakumbuka
Kuna asilimia kubwa zaidi ya asilimia 95 Fadlu anaondoka. Yes, Fadlu anaondoka na ameshafanya maamuzi ya kuondoka klabu ya Simba. Na jana alipokuwa Gaborone pale alikuwa anataka hata asiende kule Francistown ambako mechi inachezwa.
Yani baada ya dabi, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa kwamba ingewezekana hata Matola angeweza kusafiri na timu kwenda Botswana. Sasa kocha inawezekana akisikia hiyo kauli anajiuliza, okay, mimi nilipenda timu, niliacha ofa kibao, leo mnanikatia tamaa baada ya mechi moja, ngoja nifanyeje? Ngoja niende kwa wanaonitaka zaidi.
Lakini kwenye hilo
Sports HQ muda huu.
Yes.
Naam.
Tunu ana mambo na wewe hapa, nataka kuanza na wewe. Anasema Ijumaa isipoi.
Oruma.
Nataka kubwebwa.
Haya mambo ya farasi hayo tumwachie. Sisi tunataka ya kocha Fadlu bwana wa Simba. Tumeona umeweka hiyo taarifa, tukasema labda huenda una taarifa ambayo ina usahihi zaidi kuhusiana na hili la kocha Fadlu na kuondoka ama kutajwa kuondoka ndani ya klabu ya Simba na kupata ofa nyingine. Hebu tuambie sasa vizuri kuhusiana na taarifa hii bwana mzee wa Jambia.
Jana usiku hivi nilipata taarifa kuna agent mmoja mkubwa hivi anafanya kazi na Raja. Ni rafiki yangu. Kwa hiyo alinicheki akawa ananiuliza kuhusiana na nachojua kuhusu mahusiano ya mwalimu Fadlu na Simba yakoje.
Mm.
Alitaka taarifa kutoka kwangu.
Mhm.
Nikamwambia kwa sasa ilivyo mahusiano ya Fadlu na Simba ni mazuri. Ingawa ametoka kupoteza dabi ya 4 mfululizo, lakini bado ana backing ya management ya Simba.
Mm.
Kwa hiyo mahusiano yao ni mazuri. Sasa jamaa kanambia okay, lakini kwa taarifa ambazo mimi niko nazo ni kwamba Raja wanakaribia kabisa kukamilisha kupata huduma ya mwalimu wa Simba Fadlu David.
Mm.
Na akanambia ni jambo ambalo linakaribia asilimia 80 ya Fadlu kwenda kujiunga na Raja Casablanca.
Okay.
Na watu wengi wanakumbuka kwamba Fadlu alishawahi kupita Raja Casablanca akiwa kama kocha msaidizi.
Mm.
Na kwa Raja hali ilivyo hivi sasa ni kwamba mwalimu Lassaad Chabbi ambaye pia alikuwa ni kocha msaidizi wa kocha Ricardo Pinto ambaye aliondoshwa pale, ndo kocha wa sasa.
Mm. Mm.
Na taarifa zilikuwepo nafikiri tangu wakati Fadlu anacheza mechi yake ya fainali ya kwanza dhidi ya RS Berkane kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa kwa sababu pia mimi Fadlu ni rafiki yangu.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa nikajaribu ku cross check.
Yes, na Fadlu.
Naye kujaribu kuuliza uhalali ama ukweli wa hizo taarifa ambazo mimi nimezipata, lakini sikuweza kupata response kutoka kwake.
Mm. Aha. Okay.
Na mpaka sasa yes, sijapata response kutoka kwake, lakini kuna watu wake wa karibu ambao Pia mimi niko na mahusiano nao mazuri, nikajaribu kutafuta ukweli wa hiyo taarifa kupitia wao.
Mhm.
Nikampata mmoja ambaye naye hakukataa au hajakubali.
Mm. Mhm.
Sio, unanielewa?
Mm.
Hakukataa au
Wala kukubali.
wala hajakubali.
Mm.
Sio, unanielewa? Yes, kwa hiyo taarifa ikawa hivyo, na of course nikajaribu ku cross check pia na watu ndani ya Simba. Design nao kukawa na ubizo hapa na pale, unajua wanajiandaa na mechi ya Gaborone.
Mm. Mm.
Jaribu pia kuulizia ndani kwamba labda Fadlu binafsi yeye anaendeleaje, wanasema still bado anaendelea kuchapa kazi, lakini kwa issue ya kufikiria Fadlu yeye kutoka, nafikiri wakati tunaelekea mwishoni kabisa mwa usajili, yani kama ni issue ya Fadlu kufikiria kutoka,
Mm. Ndio. Mm.
tunakumbuka Fadlu kuna alituambia kwamba yuko satisfied na aina ya usajili ambao Simba wamefanya.
Ifike mahali tuseme kwamba na yeye, kwa sababu ameulizwa anachokitaka na amesema anachokitaka ni kuondoka, maanake walikuwa tayari Simba kumpa kitu chochote.
Si ndio anachotaka?
Ehe, walikuwa tayari kumpa kitu chochote abaki, au tuseme na yeye amepima upepo akaona kabisa hapa sitoboi.
Unajua kuna vitu vya kujiuliza.
Sijui.
Fadlu hajaanza kuhitajika leo wala jana. Ofa kwa Fadlu zilikuwepo nyingi tangu msimu uliopita. Lakini tujiulize kwa nini zote alistand down na kutaka kubaki na Simba. Na angekuwa kuondoka angeweza kuondoka baada ya msimu kumalizika, ili awaache Simba wajiandae upya na kocha mpya, lakini alikubali kubaki.
Yeah.
Kwa nini amebadilisha maamuzi baada ya dabi? Question mark.
Yeah.
Baada ya kufungwa dabi, pressure ilikuwa ni kubwa.
Pesa, usalama wake, vitisho.
Of course
Inawezekana pia
hizi timu unazijua vizuri.
Yeah.
Yaani baada ya dabi, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa kwamba ingewezekana hata Matola angeweza kusafiri na timu kwenda Botswana. Sasa kocha inawezekana akisikia hiyo kauli anajiuliza, okay, mimi nilipenda timu, niliacha ofa kibao, leo mnanikatia tamaa baada ya mechi moja, ngoja nifanyeje? Ngoja niende kwa wanao nitaka zaidi.
Lakini kwenye hilo sio viongozi wote.
Yeah, of course.
Sio viongozi wote.
Yeah, of course, sio
Yeah.
yani walipoteza uaminifu maana
viongozi wote.
Lazima kuna mgawanyiko.
Sio mgawanyiko
au imani.
Kwenye 10 utapata 4 ambao hawakufurahishwa na dabi, 6 yes tuendelee naye, au 5 5.
ndio. Yeah, exactly. Uko sahihi unachozungumza.
Yeah. Yeah.
So mpaka amepata room ya kuconsider hizo ofa ambazo alikuwa anaziweka pembeni, means ni pressure ambayo imetokana na hii dabi. Na of course kwa tunatarajia pressure ndani ya msimu huu kwa sababu amepewa uhuru wa kusajili. Baada ya kusikia kauli kwamba Fadlu ndo atafanya usajili wa Simba kwa 90%, nilikuja kwenye hizi mic nikazungumza kwamba kuna mawili, kuna kupongeza hichi ambacho viongozi wa Simba wamefanya au kuja hapa tukawalaumu.
Yeah.
Binafsi katika ulimwengu wa kileo makocha hawasajili wachezaji, hawasajili kabisa. Yaani kama wanasajili ni asilimia ndogo mno. Ndio maana nowadays unasikia kuna wakurugenzi wa ufundi na wakurugenzi wa michezo, kwa sababu ukimpa room kocha ya kusajili, baada ya wiki ataondoka. Tayari amesajili wachezaji anaowataka. Kocha atakayekuja atasema huyu simtaki, simtaki, nataka huyu, nataka huyu.
Hansi hapo.
Pita mtandaoni sasa hivi unakutana tu na picha ama posti zinazohusiana na kocha Fadlu Davids, nyingi zikieleza kwamba kocha Fadlu Davids anaondoka kwenye klabu ya Simba.
Naam.
Ehe, na nimeona pia Jemedari Said umeandika kuhusiana na taarifa hiyo. Hii taarifa imekaaje?
Yani kweli.
Kuna ukweli kwenye hizi tetesi tunazoziona huku mtandaoni?
Ya, nafikiri kuna asilimia kubwa zaidi ya 95% Fadlu anaondoka. Yes, Fadlu anaondoka na ameshafanya maamuzi ya kuondoka klabu ya Simba. Na jana alipokuwa Gaborone pale alikuwa anataka hata asiende kule Francistown ambako mechi inachezwa. Alikuwa amefikia hatua kwamba anataka kuondokea pale pale Aende zake na mambo yake mengine.
Kwa nini ghafla hivi jemedari? Pengine umefuatilia. Kwa nini?
Ya, nimefuatilia kwa kiasi chake.
Eh? Naam.
Nataka kuamini kwamba alikuwa jambo la ghafla sana, lakini kwa sababu chances zinazozungumzwa ndio zimetengeneza huo ghafla, kwa sababu inazungumzwa nafasi ambayo Kaizer Chiefs wanampa yeye.
Yeah.
Timu mbili ndio ziko mbele, Kaizer Chiefs na Raja.
Na Raja.
Raja wamefungwa mechi mbili, wanataka kumrudisha kocha wao. Kaizer wanataka kumpa nafasi ya kurudi nyumbani na wanaona kwamba huyu ndo mtu ambaye anastahili kwa sasa, anajua utamaduni wa nyumbani, na unajua nyumbani ni nyumbani.
Unajua utamaduni hapa.
Unapopewa nafasi ya kwenda kurudi kufundisha timu kama Kaizer Chiefs na wakiwa wameweka dola 80,000 kama mshahara na marupurupu mengine unayapata nyumbani. Unajua ukiwa nyumbani pia kodi inapungua kwa wenzetu, kwa hiyo unapata kila kitu pale. Nafikiri hiki pia kimechangia, ingawa katika uchunguzi wangu nimebaini pia kwamba anaozungumza yeye anasema kwamba kuna mazingira pia hayako sawa, hasa kwenye usalama wa kuweka wazi sana, lakini kinachodhaniwa au kilicho kwenye mjadala ni namna ambavyo watu walireact baada ya kufungwa na Young Africa.
Mechi ya dabi. Yeah.
Walipopoteza dhidi ya Young Africa walireact, wako ambao wamemtumia messages kwa njia tofauti tofauti kwake yeye mwenyewe personally, wakimtukana, wakifanya hivi. Na unajua wakati mwingine pia ukiona walioko ndani ya timu au wanaojinasibisha na timu, wawili au mmoja watatu, wakitoa negative comments pia na wewe pia unaanza kusema tumefikia huku.
Yeah.
Lakini nafikiri hayo ni mazingira ambayo anaojaribu kuyaweka, ingawa hakuyasema wazi.
Wazi.
Watu wanadhania hivyo, lakini uongozi wa Simba wamejitahidi sana kupambana naye walau wabadilishe msimamo wake.
Oh.
Mwenyekiti wa bodi, sijui rais wa heshima, sijui mwenyekiti wa klabu, sijui na everybody amefight kumwambia bwana, wakati huu hapa unapotaka kutuachia sio penyewe. Na yeye alichokuwa anataka, alikuwa anataka ile mutual consent, makubaliano yale ya
Pande mbili.
Ni pande mbili.
pande mbili, kwamba bwana ionekane wamekubaliana pande mbili.
Yeah.
Viongozi hawataki hiyo kwa sababu wanajua mara nyingi ukisikia watu wamekubaliana kwa pande mbili, ndio kocha kafukuzwa.
Yeah.
Na wao hawana nia ya kumfukuza. Ndio imefika hatua mpaka rais wa heshima akamwambia unataka nini?
Nini?